بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين رب آمين. أيها الإخوة الأعزاء، لقد تكلمنا في الجمعات الماضية عن علامات حسن الخاتمة. Kama tulivyozianza dalili hizi au alama za kuonesha mwisho mwema. Kwa hivi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtekea rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kusieni katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumezungumza dalili ama alama za mwisho mwema. Sheria yetu ya Kiislamu imeweka alama na dalili ambazo mtu akizipata hizi anakuwa amepata mwisho mwema. Kitakachobakia ni baina yeye na Mwenyezi Mungu na amali zake zilizokuwa kabla, lakini kwa hakika tayari anakuwa ameshawashiwa green lights kwamba huyu Anapita. Tukazungumza ya kwanza mpaka ya tano. Kwa kuwa katika maisha haiwezekani Muislamu kuwa sawa na asiyekuwa Muislamu, hili jambo haliwezekani. Kwa hivyo anaweza mtu akapata dalili kama hii, lakini fasik hatuwezi kusema kama akapata mwisho mwema. Watu wasije wakachanganya, akapatikana mtu kapata dalili kama ile, mathalan kafa kwa kutetea mali yake, basi hatusemi kwamba huyu kapata dalili njema kwa kuwa yeye hakutamka shahada. Na tunaambizana dalili hizi madhumuni hasa kwamba tuwe tunazikimbilia kila dakika, uwe katika sehemu nzuri ambayo ikitokezea mauti ya kukuta katika husnul khatima. Haiwezi kuwa sawa yule ambaye amepanda basi ama gari ama daladala, anakwenda katika taharabu, anakwenda katika rusha roho, na wamechanganyika ndani yake mchanganyiko wanaume na wanawake, na pengine wengine wamelewa na wengine wake za watu. Gari ile ikapata ajali ghafla ndani yake, wakafa watu mle, ukasema kwamba Mtume kasema anayekufa kwa kugongwa anapata husnul khatima. La, Mwenyezi Mungu anasema afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lama takhayyarun am lakum aymanun alayna balighatun ila yaumil qiyamah. Nasema itakuwaje? Afanaj'alul mujrimina, vipi utafanya jitu baya, jitu katili, dhalimu awe sawa na Muislamu? Malakum, nyie mna nini? Lakini kaifa tahkumuna, mnatumia vigezo gani kutoa hukumu katika mambo kama haya? Aliyekufa anakwenda msikitini, aliyekufa katika sabili llah anasomesha watu, yumo katika amali za kheri, anahudumia wagonjwa, anakwenda kumwangalia mgonjwa, anaangalia mayatima, amekaa anasoma Qur'ani. Hawezi kuwa sawa na mtu ambaye kafa kalewa. Akasema tena Mwenyezi Mungu katika sura Sajida anasema afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Na kabla ya hii Allah alisema fala wala tadri nafsun, nafsi haiwezi kujua kile kilichofichikana katika nini yake. Ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Kisha akasema afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, hivi mtu fasik muhuni utampa sawa na Muislamu? La yastawun, hawawezi kuwa sawa hata siku moja. Amma alladhina amanu, ama wale waliamini, falahum janna, watapata pepo yao. Kwa hivyo tunapoelezana mambo haya tunakusudia tutoke katika dalili za mwisho mbaya tuende katika dalili za mwisho mwema. Usije ukatukutikana na Mwenyezi Mungu akakuletea mauti akakukuta katika danguro ama akakukuta katika pahala uwanja wa mpira. Pale pana ufuska, pale pana ushirikina, pale pana ulevi, pale pana kamari, pale pana riba, pale watu wamekaa uchi, pale watu wanapuuza sala. Unacheza mpira sala asiri watu wanasali, magharibi watu wanasali, unakufa pale, alafu lakini yule akapata nini? Haiwezekani. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Amma alladhina amanu falahum, ama wale amani Mwenyezi Mungu atawapa. Wa amma alladhina fasaqu, ama wale mafasiki, famawahumun nar. Tayib, tumesema dalili ya kwanza an-nutqu bishahada, kutamka shahada mbili. Tumezungumza sana habari hii. Dalili ya pili almautu birashhi aljabin, kufa mtu Muislamu kisha akapata maumivu mpaka akatokwa majasho akaroa katika kipaji chake cha uso. Tatu, al-istishhad fi sahati alqital, kuuawa katika uwanja wa vita.
Vita baina muslimin almuwahhidin na vita baina wasiokuwa Waislamu almulhidin almunafiqin alkafirin wa ahlum majara. Kama hivi hapa utapata mwisho mwema kwa sababu umekufa katika jihadi, wewe ni shahidi. Tano, nne, alistishhadu fi sa'ati alqital, na tano, almautu ghaziyan fi sabilillah. Mtu kafa hali ya kuwa yumo katika motion, yumo katika matayarisho, yumo katika njia ya kwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na tumeeleza sabilillahi, uwanja mkubwa unachanganya ndani yake mambo mengi mno. Kila jambo la kheri ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha, ukiingia jambo lile yakakupata kukupata, basi naam, wewe umepata mwisho mwema. Na tunaona wachezaji wa mpira wanakufa katikati ya mpira, halafu watu wanasimamisha mpira ule, kuna kuwa na siku ya kumkumbuka mtu yule, kuna kuwa watu wana pause dakika mbili tatu kwa sababu ya msiba wake. Basi huyu kafa pale, yeye anakufa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Sita, ambayo ndiyo mada ya leo, almautu bitaun, kufa katika maradhi ya tauni. Wafassara alulama ahli alilm, wakasema kwamba panakusudiwa hapa kufa kwa maradhi ya kuambukiza. Gonjwa la kuambukiza limeingia mjini, mathalan kwa hapa kwetu kila mtu anajua, imeingia kipindupindu, ameingia denguo, ama imengua sijui maradhi gani sijui yameingia yale pahala, yakapita yanachukua watu kila pahala, watu wanakufa kama kitu gani sijui. Basi naam, yakimpata Muislamu ambaye anaswali swala tano, ambaye anakwenda katika njia nzuri, tayib, yule amepata mwisho mwema. Fama dalil, nini dalili ya haya? Dalilu ni kama tulivyosema katika Ijumaa iliyopita, tutarudia. Bwana Mtume aliwauliza masahaba, ma ta'udduna ash-shahidu fikum, nyinyi mashahidi mnawahesabu kama kina nani na nani? Qalu ya Rasulullah, man qutila fi sabilillahi fahuwa shahidi. Tena tunajua yule ambaye kauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu shahidi. Mtume akasema basi inna shuhadaa ummatin idhan laqalil, kama ndo hivyo basi mashahidi katika umati wangu watakuwa kidogo. Kama ndo vita tu, wakati mwingine kuna kwa hakuna, kutakuwaje? Kisha masahaba wakamwambia Mtume, sasa tueleze faman hum ya Rasulullah, ni nani hao? Masahaba walikuwa na hamu ya kutaka kujua ili wakimbilie. Tayib, Mtume akasema man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid, kama tulivyosema, wa kwanza aliyepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa pili wa man mata fi sabilillah, na yule ambaye amekufa akiwa katika jambo la Mwenyezi Mungu. Tatu, wa man mata fi taun, na yule ambaye amekufa katika maradhi ya kuambukiza kama hayo tuliyosema. Hadith sahihi akhrajahu Muslim wa Ahmad, alhadith an Abi Hurairah radhiallahu anhu. Katika hadithi nyingine, an Hafsa bintu Sirin radhiallahu anha, mmoja katika matabi'in, qala, anasema Hafsa, qala li Anas ibn Malik, aliniambia mimi sahaba wa Mtume Anas ibn Malik radhiallahu anhu wa arda, aliniuliza ya Hafsa, bima mata Yahya ibn Abi Amra, huyu ndugu yetu huyu Yahya amefariki nasikia, lakini amekufa kwa jambo gani? As-sahabiyu al-jalil Anas ibn Malik anamuuliza Hafsa bintu Sirin at-tabi'iyya, anamuuliza bima mata, kwa jambo gani lililomuua ama lililokufa Yahya ibn Abi Amra. Qultu, anasema Hafsa, nikasema mimi bitaun, huyu amekufa kwa tauni ama kwa maradhi ya kuambukiza. Faqala, akasema Anas ibn Malik, qala sasa, bwana Mtume amesema at-taun, hakika maradhi ya kuambukiza, shahadatu likulli muslimin, ni shahada kwa kila Muislamu. Maradhi ya kuambukiza ni shahada kwa kila Muislamu. Na kwa nini iwe shahada? Jambo hili linapoingia pahala, Mwenyezi Mungu analipeleka kwa makusudi. Kuna watu wamewakusanya pale wenye makosa yao wanastahiki adhabu ile waipate, lakini kwa Waislamu inakuwa ni rehma kama Mtume alivyosema, na Mwenyezi Mungu amesema wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun, Haiwezekani. Wama kana rabbuka, Mwenyezi Mungu wako hawezi, hata siku moja hawezi jambo kama hili kulifanya, kupeleka adhabu kwa watu ambao ni wema, haiwezekani hata siku moja. Lakini akipeleka pale, kila mmoja ataanguka kwa mwanguko wake, kila mmoja ataroa kivyake vyake. Muislamu anapata maradhi yale anakufa hali ya kuwa shahidi, na aliyekuwa si Muislamu anapata maradhi yale anakufa hali ya kuwa ni adhabu kwake. Kwa hiyo maradhi ya ukimwi yanaambukiza, yakimpata mtu kwa uzinzi ni adhabu, Mwenyezi Mungu anamlipa na atamtesa Mwenyezi Mungu. Na akimpata mtu si mzinzi, ana mke wake, anastahi na kila kitu, ikawa yamemfika, basi akimpeleka, naam, Mtume kasema at-ta'un shahadatu ummati, maradhi ya kuambukiza ni shahada kwa umma wangu. Vile vile an Aisha, imekuja katika hadithi nyingine, hadithi ya Imam Bukhari, an Aisha radhiallahu anha annaha sa'alat Rasul sallam, Bibi Aisha kuna siku alimuuliza Bwana Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi ani taun, alimuuliza juu ya maradhi haya ya tauni ama maradhi ya kuambukiza. Fa akhbaraha, Bwana Mtume akampa habari Bibi Aisha annahu kana adhaban, maradhi ya kuambukiza, haya maradhi ya kipindupindu, haya maradhi sijui ya maradhi gani, yote yale kuambukiza ilikuwa ni adhabu. Annahu kana adhaban yab'athuhu Allahu ala man yashaa, Mwenyezi Mungu huwapelekea awatakao kuadhibisha. Hapo kabla hii ilikuwa ni adhabu, Mwenyezi Mungu huwapelekea wale ambao wanastahiki kuadhibiwa. Lakini Mwenyezi Mtume akasema faja'alahu Allahu rahmatan lilmu'minina, Mwenyezi Mungu maradhi haya akayafanya ni rehma kwa waumini. Basi Mtume akasema falaisa min abdin yaka'u ta'un, basi hakuna hata mja mmoja ambaye atatokezea katika pahala pana maradhi kama haya ya kuambukiza. Fayamkuthu fi baladihi sabiran, maradhi yameingia yamemkuta pahala, yuko pale, yamejaa, akatulia pale pale, sabiran, hali ya kuwa mwenye kusubiri. Vile vile bila shaka anajua lan yusibana ama lan yusibani illa ma kataba Allahu li, mimi halitonikuta ile lile ambalo Mwenyezi Mungu ameniandika linikute. Ya'lamu annahu, anajua hakini kwamba yeye lan yusibahu illa ma kataba Allahu lah, halitomfika ile lile ambalo Mwenyezi Mungu amemwandikia limfike. Mtume kasema illa kana lahu mithlu ujuri shahidi, isipokuwa atakuwa ana mfano wa ujira wa mtu aliyekufa shahidi. Hii ni rehma ndugu zangu. Ikitokea balaa pahala, basi jazaa, malipo na maumivu na uchungu yanakuwa tofauti kabisa baina yule muwahhid, yule ambaye anamtukuza Allah, yule ambaye anamjua Mwenyezi Mungu, na yule mtu ambaye hamjui Mwenyezi Mungu. Wanakuwa katika daraja tofauti, ingawa kwa mtazamo wanaonekana wote wamekufa pamoja. Mwananyamala wamekufa watu kadha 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 kadha. Tayyibu, vipi labda Waislamu sita, wengine si Waislamu watano, wengine kadha kadha, mwingine Muislamu jina ambaye hasali wala nini. Basi wale wote Allah anasema inna sa'yakum la shatta, hakika makimbilio yenu, njia zenu, amali zenu zimefarakana, na kadhalika jazaa yenu vile vile malipo yatakuwa tofauti kabisa. Ingawa kwa mtazamo wa hali halisi ya kibinadamu anaweza mtu akaona mtu katika hali ya kawaida tu amekufa sawa sawa, lakini Mwenyezi Mungu anaifanya kwa mmoja adhabu na kwa mmoja rahma. Vile vile katika hadithi nyingine ambayo akhrajahu al-Imam Ahmad Muhammad radhiyallahu anhu anasema Mtume amesema yati shuhadau wattawafuna bita'un, watakuja siku ya kiyama mashahidi na wale watu ambao wamekufa kwa maradhi makubwa makubwa ya kuambukiza. Fayaqulu ashabu ta'un, watasema watu wale ambao wamepatwa na maradhi kuambukiza wakafa, nahnu shuhada, jamani na sisi ni mashahidi. Fayuqalu, patasemwa undhuru, angalieni. Fa in kanat jirahuhum, ikiwa yale majeraha yao, alama zao, vidonda vyao, kajarahi shuhada, kama vidonda vya mashahidi. Maanake shahidi aliyekufa shahidi hata adhabu ya kaburi hapati. Mtume alipoulizwa akasema inatosha zile panga zilizompiga kwa adhabu.
Pigwa panga huku, kapigwa panga huku, kachanwa huku, kachanwa huku. Mtu akija akikutikana kafa, anakutikana ana alama 72. Kuna masahaba walipokutikana katika vita vya Uhud wamekufa, walikutikana mtu ana majeraha 72, mtu ana majeraha 60, kachomwa choma kila pahala mpaka mwisho ndo kafa. Basi Mtume akasema kwamba ile inatosha kuwa ni adhabu kwake, hatopata adhabu ya kaburi. Sasa na katika hadithi hii Mtume amesema vile vile kwamba patasemwa waangalieni tu kama hao, je, yale majeraha yao kajarahi shuhadani, kama majeraha ya mashahidi, kwa maana kwamba tasilu daman, yanachuruzika damu. Maana shahidi akifa anazikwa vile vile na damu yake. Ama hawa wengine mashuhada wa tauni na wengine hawa hapana, wanakoshwa kama kawaida. Ila yule ambaye kafa vitani anazikwa na vile vile hakoshwi, kwa sababu akifufuliwa anafufuliwa na ushahidi kamili, hapa kachanwa, hapa kachanwa, damu yachuruzika hapa. Kwa hivyo Mtume akasema kwamba waangalieni hawa majeraha yao, je, yanatoka damu kama vile wa damu zilizotoka zinanukia rihul misk, harufu nzuri? Basi wataangaliwa, fahum shuhada. Mtume akasema ikiwa ni hivyo watakuwa ni mashahidi. Mtume akasema fayajidunahum kadhalika, watakutwa hivyo hivyo, kana kwamba pale wanapata matatizo majeraha kadha kadha hivi, basi damu ikitoka inanukia harufu nzuri. Ndugu zangu, maradhi ya tauni ya kuambukiza ni maradhi ambayo Bwana Mtume sallam alisema katika uhai wake. Siku moja Bwana Mtume alisema u'dud sittan baina yaday saa, katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Ibn Majah, hadithi ya sahaba Auf ibn Malik, sema Mtume amemwambia masahaba u'dud sittan, isabuni mambo sita, yakitokea haya basi mjua kiyama kiko karibu. Kwa maana kwamba dalili hizi ni dalili ndogo ndogo za kiyama. Sita zikitokea hizi basi kiyama karibu. La kwanza Mtume akasema mauti, yani kufa kwangu. Kifo cha Mtume ni dalili kwamba kiyama kimekaribia. Mtume akasema ya pili, fathu Baitul Maqdis, kukombolewa Baitul Maqdis, kukombolewa Baitul Maqdis. Wa fi'lan mwaka baada mtume kufariki, akatawala Sayyidina Abubakar miaka yake miwili akaondoka, akaja Saidina Umar. Saidina Umar katika wakati wake kulikuwa na futuhat, kulikuwa na namna nyingi zimetokea za kukomboa miji ikawa katika hali katika milki ya Kiislamu. Katika mwaka wa 16 Hijri masahaba wakenda wakaukomboa Baitul Maqdis, wakakomboa pale. Ikawa dalili ya pili Mtume alosema kwamba ikitokea kiyama karibu ndo hii. Mwaka wa 16 Hijri imetokea hii, kwamba pale sasa tayari dalili ya pili Baitul Maqdis imekombolewa. Saidina Umar akafunga safari mwenyewe, akatoka kwa Madina akaenda Sham, akaenda Baitul Maqdis kule kwenda kuangalia, akafungua, akasali pembeni pale, akajenga msikiti kama hadithi ya Baitul Maqdis mnavyoifahamu. Baada ya mwaka wa 16, mwaka wa 17, mwaka wa 18 katika miji ya Sham ambayo itakuwa ni ile wanaokalia sasa hivi Mayahudi, Filistini yenyewe, Suria, Damascus, katika miji kama hii ya pale ambayo wakati huo ilikuwa ikiitwa Sham, pakatokea maradhi makubwa sana. Na katika dalili ambazo Mtume akasema mautani ya'khudhu fikum kaquasul ghanami, dalili ya tatu ya kiyama, kutakuja na mauti ambayo yatakuwa yanaua watu kama ugonjwa wa wanyama. Ugonjwa wa wanyama ukiingia, wanyama hawana akili, wanyama hawana akili. Kama mtoto wake ama mwenzio akala majani yale pale sasa hivi akafa, na anaingia pale pale kuna anakufa. Kwa hiyo hawajui hata kukengeuka, yakija maradhi yanawachukua tu. Ndio Mtume kasema dalili ya tatu kwamba kiyama karibu, yatakuja maradhi ambayo yatakuchukueni kama maradhi ya wanyama. Wa fi'lan katika mwaka wa 18 katika miji hii ya Sham pakatokea maradhi ya taun katika mji ambao ukiitwa Amwas, uko baina Baitul Maqdis wa Ramallah.
Nchi ambayo sasa hivi wanaitawala Mayahudi, Kiamwas imeshavunjwa, haiko tena. Lakini wakati huo ilikuwa ni mji ambao uko baina Baitul Maqdis na Ramallah. Kulikuwa na mji kama huu. Yakaingia maradhi haya yakaua watu, watu wanasema ahlul ilmi yamefika watu takriban 25,000 wamekufa watu. Sadaqa Rasul. Watu 25,000 walikufa. Bali katika riwaya nyingine 35,000 walikufa. Wa minhum ashabu nabii, na ndani yake walikuwa na masahaba bwana mtume ambao nao vile vile walikufa. Nani alikufa? Alikufa katika msiba huu ama katika maradhi haya Sayyidina Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiallahu anhu alikufa kwa maradhi haya. Huyu bwana alikuwa mkubwa sana katika Uislamu, ni bwana mwenye manaqib makubwa sana, jemedari. Na mtume kasema katika hadithi sahihi, inna likulli ummatin aminan, inna likulli ummatin wa aminan wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiallahu anhu. Kila watu, kila pahala, kila nyumati kuna kuwa na mtu ambaye ni mwaminifu wao, na katika umma huu huyu bwana Abu Ubaida. Abu Ubaida alifariki kwa taun Amwas katika mwaka wa 18. Mwingine Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu, bwana mkubwa vile vile. Mtume Mwenyezi Mungu alimsifu vile vile huyu akasema, a'lamu ummati bil halali wal haram Abu Ubaida, anayejua katika umma huu hasa elimu ya kwamba hili ndilo hili silo, hakuna anayemshinda Abu Ubaida Amir ibn Jarrah. Naye vile vile alikufa kwa maradhi ya kuambukiza taun Amwas. Mwingine vile vile Suhail ibn Amro, wengi. Mwingine Yazid ibn Sufyan ibn Abi Sufyan. Wote hawa walikufa katika maradhi kama haya. Kwa hiyo maneno ya mtume yalitimia, yatakuja maradhi makubwa ambayo yatakuwa yanachukua watu kwa namna kama hii. Na mtume alisema kwamba yakiingia maradhi kama haya pafungwe, asiingie mtu, asitoke mtu. Sio ukasema kwamba mimi Mwenyezi Mungu akitaka nitakufa na asipotaka sifi nitakwenda tu. La, sio maana yake, huo si Uislamu. Na kama kuna chanjo, piga chanjo. Usije ukadanganywa ukaambiwa chanjo shirki ile, na Panadol itakuwa nini? Maana kuna watu wajinga wasema kwamba chanjo ile si kinga, kinga la shirki. Mtume kasema kinga muawidhatain, wewe soma muawidhatain, una wasiwasi gani? Soma muawidhatain kisha nenda. La, Mtume hajasema hivi. Huo ni ufahamu mbaya. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la sita katika mambo ambayo alamat husnul khatima ni maradhi, mtu kufa kwa maradhi ya kuambukiza yeyote yale ambayo yanaambukiza. Lakini mtu huyu atatakiwa awe nani, anaishi vipi, anafanya vipi. Ikiwa ni Muislamu, anaswali swala tano, anaomba Mwenyezi Mungu, basi naam, Mtume kasema atahesabiwa katika mashahidi. Ndugu zangu Waislamu, alamat husnul khatima, dalili za mwisho mwema. Katika dalili za mwisho mwema vile vile ya saba ni almautu bida'il batni, kufa kwa maradhi ya tumbo. Kufa kwa maradhi ya tumbo. Wama dalil, nini dalili yake? Si kwamba watu wa maulama wameorodhesha madude tu, la, basi kama wanasema mambo ambayo kwamba ma anzalallahu biha min sultan, la, yote haya na ushahidi wa alkitabu wa sunna. Katika hadithi ya an Abdullah ibn Yasar qala kuntu jalisan wa Sulaiman ibn Surd wa Khalid ibn Arfata fadhukiru rajulan tuwfiya. Anasema Abdullah ibn Yasar, nilikuwa mimi nimekaa pamoja na wenzangu Sulaiman ibn Surd, Khalid ibn Arfafa, basi pakatajwa pale, jamani, najua nyie leo kuna fulani mtu mmoja kafariki, mata bibatnihi, amekufa kwa tumbo, amekufa kwa tumbo.
Kwa maana kwamba maulama wameeleza kufa kwa tumbo, inawezekana mtu tumbo likawa linavimba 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 moja kwa moja, hana nafasi ya kutoa hewa wala kutoa uchafu mpaka anakufa. Inawezekana utumbo ule ukazongana, ukapandiana, akaubia mtu mpaka akafa. Inawezekana akapata maradhi ya typhoid. Typhoid kuna wadudu maalum ambao wanakwenda kula utumbo, wanautoboa, unakuwa kama chungio. Mtu unaumwa, unalia kila mara, unataka unywa maji ya moto kupoza poza kule ndani mpaka mtu anakufa. Ama mtu anakuwa na istisqa, anakwenda anakuwa mtu yeye anaharisha tu yeye mpaka mwisho anaamua kukaa mlango wa chooni, kwa kuwa hawezi kurudi tena chumbani, kila dakika anarudi kule, kila dakika anarudi kule. Basi mtu huyu ikiwa ni muwahhid, Mtume akasema ni katika mashahidi, amepata husnul khatima. Na ndugu zangu, tumbo, kwa nini Mtume akasema bidai batn? Kwa nini? Kwa sababu tumbo ndio injini ya mwili mzima. Anaumwa mtu na mguu, anajipu ama amechomwa sindano kitu gani katika mguu, anapewa panado. Kwani hiyo panado inakwenda mguuni bwana? Inakwenda tumboni. Tumbo ndio shughuli yote iko pale. Anaumwa mtu na kichwa, lakini dawa haingizi kichwani, inapelekwa wapi? Yapelekwa tumboni. Tumbo ndio pahala pa kila kitu pale. Anaumwa mtu na mkono umevimba, labda kuna kitu kadha kadha, anapewa dawa inakwenda wapi? Yaenda tumboni. Tumbo ndio kila kitu. Tumbo wewe mwenyewe ulifanyavyo. Ndio maana Bwana Mtume akasema katika hadithi nyingine sahihi, ma mala ibnu adam wi'aa sharran qattu min batnihi, mwanadamu hakupata kujaza chombo kibaya kuliko anapojaza tumbo lake. Muislamu hatakii kuwa mtu mlafi, kula ovyo kula ovyo kula, la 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 la, haitakiwi. As-salafu salih walikuwa kuna kitu kama anakitamani ndio anajinyima, anakata matamanio yale. Kile kitu akiona anakitamani, sasa yeye ndio anajinyima kabisa. Sio sisi, ukitamani ndio unapokwenda kasa ukakamata sahani ya mandi ya watu wawili ukasukuma peke yako, sahani nzima unakula watu wawili, unakula peke yako, na unyama upate uongezwe, na serwa uletewe, na pilipili ndani, na kachumbari ndani, pengine na mboga na kitu kadha na sambaro, yote yale unapeleka moja kwa moja tumboni huko. Na kisha unachukua maji baridi unasukumia ndani. Baada ya mafuta yaliyokuwemo unapeleka maji baridi kwenda kugandisha mafuta yale. Salafu wanasema usile sana, ukila sana utakuwa utaregea, ukiregea utakuwa mvivu, ukiwa mvivu utashindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ni kweli maneno ya Mtume. Akasema fa in kana la mahala la, ikiwa ndo huna budi lazima ule, basi tumbo lako lijalie sehemu tatu, fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi. Lijalie tumbo lako kama sehemu tatu hivi, sehemu moja tu ndio ule chakula, iliyobakia jiachie kuvuta pumzi, na sehemu moja unywe na maji. Wapi bwana, sisi tunakula mpaka nafika pahala maji ya kunywa, ngoja kwanza, siwezi, subiri kidogo tutulie. Bwana mwingine anatembea na dawa za gesi zile, akishakula sasa anatia dawa ya gesi ipate kidogo kwenda chini kidogo, kisha ale tena. Du. Bwana, umeletwa duniani kuja kula, kuja kufanya ibada bwana. Matamanio yamekuwa mno yeye, yani tumekuwa sisi watu wa kula na matamanio ya nafsi, kwa maana kwamba kukidhi matamanio ya nafsi ndio hali ilivyo. Ndio maana imamu hapa akija kuswalisha akisoma aya 10 tu hivi tayari mtu katika akili yako unaanza kulani, unaanza kulani na kwenda miao na kubadilisha misimamo tena na kuangalia na saa huku na swali. Hi, vipi shibe hiyo? Hiyo ni shibe. Halafu mtu kama atafikiri wallahi jana alikula biriani hali yake ile ile, wiki iliyopita hali yake ile ile, sasa kimekurudishia nini? Haya, mwingine anakula mpaka anafika pahala anakaa kitako hivyo, buu, katulia chini. Vipi? Subiri kwanza. Hatari ya Mtume kakataza. Binadamu anakula kiasi cha kuweza kuwa na nguvu za kufanya kazi, na vile vile tunatakiwa tuchunge chakula, usijisukumie tu unapeleka vitu tofauti katika tumbo lako.
Hichi kitu baridi, hichi moto, haya mafuta, haya kitu gani, yote unajaza tumboni, ile tumbo litakuwaje? Ndio Mtume kasema kwamba akifa mtu kwa maradhi ya tumbo, akasokotwa na tumbo kikweli kweli, hasa akafa, huyu katika mashahidi, akiwa Muislamu, akiwa Muislamu. Na ukiangalia sunna na sera na mwenendo wa Bwana Mtume, hakuwa mlaji hivyo, hakuwa mlaji hivyo, kwa anakula kiasi tu. Wewe mtu wa sunna, sio namna hii. Mtu wa sunna, wewe mtu wa kufuata sunna kikweli kweli, hasa chakula unapima, unakisia, hichi nitaweza kusimama, nitaweza kusaidia, nitaweza kufanya kazi zangu, basi. Usile kwa ajili ya kuridhisha nafsi yako, la. Basi Mtume akasema, basi wakasema huyu, katika hadithi anasema kwamba huyu mtu alikufa kwa maradhi ya tumbo, fa idha huma yashtahiyani an yakuna shuhada janazata, jamaa wakawa wana hamu ya kwenda mazikoni kwa yule bwana aliyekufa kwa maradhi ya tumbo. Faqala ahaduhuma lilakhar, mmoja katika mabwana hawa akasema kumwambia mwenziwe, e bwana we, alam yaqul rasulu salawatullahi wasalamu alayhi, kwani unakumbuka we bwana Mtume si alisema man yaktuluhu batnuhu falan yu'adhab fi qabrihi, yule ambaye amekufa kwa maradhi ya tumbo hatoadhibiwa kaburini kwake? Si Mtume kasema, inakumbuka mie? Mmoja anamwambia mwenziwe. Faqala al-akhar, mwingine akasema bala, naam, ni kweli, ni hivyo hivyo Mtume akasema. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine akasema nini? Swadakta, umesema kweli. Anayekufa kwa maradhi ya tumbo ikamsokota ikawa balaa moja kwa moja, basi mtu kama huyu kama ni muwahid, kama ni Muislamu, anakuwa kapata mwisho mwema. Alhadithi sahih akhrajahu an-Nasai wa Tirmidhi wa Hasana wa Ibn Hibban wa Tayalisi wa Ahmad wa sanaduhu sahihun. Mtu asije akawa na shaka na hili ambalo sisi tunalisema. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, wallahu tabaraka wa taala ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum wa qala fi adh-dhikri al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم في سكانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطفنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لي من المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.